Acha tuanze hii story. So Ian, ulisikia Bikira Maria amepatikana Masai za Uluyani. Kuna mother fulani alitokea akasema yeye ndi mother of Jesus, eh?
Yeah. Mm. Mm.
And kuna msee kuna hiyo link, aturushie hiyo link. I remember seeing that story and to me it was hilarious.
Yeah.
Lakini as we look for that link, Ian, breaking news hii ni 3 hours ago.
Mm-hmm. Mm.
Ilikuwa ni K24. Man from Kakamega claims to be God barely 2 days after a woman from Busia claimed to be the Virgin Mary.
Mm.
So what's the probability God ashadinya Virgin Mary?
Kwa
Because hizi raya ziko tu in the same vicinity. Yeah. Oh, lakini oh, the woman was from Busia.
Ah.
Yeah, but mi Waluya jo, big up jo kwa Waluya.
Mm.
Najua sana nafikiri gini kuchizi, but this is how it's supposed to be. You have to see God in yourself. So Ubuda, man from Kakamega, claims to be God in human form, saying that he came to earth 38 years ago to bring salvation to the world.
Mm.
Shida tu ni moja.
Yeah.
Hii raya jo imezeeka jo. So kawe ni God na huwezi renew cells zako.
Mm. Mm.
God amezeeka jo.
He's not hana dominion.
But I respect this God.
Oh. Mm.
Unajua, acha nionyeshe.
Anaitwa God nani?
Sijasoma jina yake, but nilikuwa nataka umwangalie tu.
Hey.
Alafu I think waza wakimwonyesha kwa screen. Waza mjaza kwa screen alafu muonyeshe watu God.
Eh. Actually ukiona tu ira unasema oh my God.
Acha. Yeah. Turudi nyuma kidogo. Watu wameona God. That's the face of God. Bow down to the face of God. Washindwa, oh, I think ni juu sura zetu ziko. So unless sura zetu haziko, haita focus. Okay, but yeah, watu waone.
But
That's the face of God, man.
eh,
So alafu I think a few days before ilikuwa bado Uluyani, kuna mother aliclaim yeye ni mother of Jesus.
mm.
Yeye ni Virgin Mary. But hii ya Virgin Mary ilikuwa tricky cause niko sure kuna raha inaweza tokea, si mimi na wewe tulitombana.
Mm.
Wewe ni mama ya Yesu aje na ushai.
Unajua kama ni Virgin Mary. Oh, yeah, oh, without the Jesus, eh?
Yes. Kuna msee aliclaim he's a mother of Jesus, mother fulani.
Yeah. She's a mother of Jesus, eh?
Yeah.
Oh, okay.
Hey, Waluya, big up, man. Like if you are a Luya, thank you, man.
Mm,
Yes, ilikuwa Busia woman declares herself mother of Jesus and draws crowds with claims of miracles and healing.
mm,
Alafu aka mother jo kako na audacity mpaka ya kuitisha press conference jo, kakijiannounce jo.
mm,
Acha tukasikie. Sijui kaka alisema zile za sijawahi fanya ngono. Ya kuzia inaweza kuwa interesting.
mm.
Sijawahi fanya ngono. Wacha tumsikize.
Jina naitwa Mama Maria. Hiyo ndio jina Kristo alinipa siku ya kwanza alipoingia katika hii nyumba. Nyumba yangu ilikuwa hapo, na light ndio ilitoka juu na ikashuka chini, na sauti ikatoka katikati ikasema, mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, ninatafuta Mama Maria. Nikamjibu, mimi sijui Mama Maria. Akaniambia ni wewe, ni kiti ilikuwa imejificha na wakati umeadia waweze kujitambulisha. Haukuzaliwa, hauna baba, ulizaliwa na Roho Mtakatifu. Baada ya miaka 5 Kristo tena alirudi, akanipa vitabu, akanituma nipelekee Father. Nikapelekea Father Rangiri Luanya. Nilipopeleka, Father aliangalia chini hivi na akasoma kwa hiyo vitabu na akatupa siku ya kuja kufanya misa hapa. Nikuanga pale, mwezi inashuka chini, inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi ananiambia, enda ambia watu Yesu wa Nazareti anapita.
So, a few things jo mother.
Okay, ati? Yeah.
So yeye mwenyewe hakuwa anajua yeye ni mother Yesu.
Mm,
So inamaanisha according to mimi ashashiriki kwenye ngono, si ndio?
mm, mhm.
So that's why hakuwa anajua yeye ni bikra. Alafu pia according to her husband, sikia, according to her husband, nafikiria yeye anaitwa Joseph, anaitwa John.
Yes, nani? Mm, mm.
And her sister Evelyn Ouma, Mary received prophetic visions from God and has been of great help to those.
Mm.
So a few things. I think
Nimesikia akisema ngoja kidogo, hana baba hana mama. Ye ni orphan.
huyu alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Huyu huyu nani Maria?
Yes. Yeah, huyu Maria, Bikira Maria.
No, you guy niko sure nikienda Busia level 5, level 4. You guy kuna records zake.
Saa wewe hiyo ni yako.
Mm.
Si unajua anaweza kuwa alizaliwa in two places at the same time. Plus, I have settled the debate.
Mm. Mm.
This is the reason why God, Jesus, kina kuna ile raha ingine iko imetokea kama Noah, Bikira Maria, and they all come from Luhyaland.
Mm.
Do you know why they all come from Luhyaland?
Mm.
Chukua Bible. Hmm? Yes. Kwa Bible kuna the name, does the name Kikuyu appear anywhere in the Bible?
Mm. No.
Does the name Luo appear anywhere?
No.
Does the name Luhya appear?
Hallelujah.
Hallelujah. Yesu ni Mluya.
Hey, hallelujah.
Yeah, si coincidence. Itakuwaje Waluya wote wanasema, Waluya wanasema yes,
Yeah. 'Cause kuna Yesu who died.
Jehovah Wanyonyi. After Jehovah Wanyonyi adedi, kuna Yesu wa Busia wa Tongeren, si ndio?
Yeah. Mm.
After Yesu wa Tongeren, I think kuna raya fulani ilitokea ikasema yeye ndio sijui yeye ndio Musa, unakumbuka?
Ikasema yeye ndio Musa. Mm.
Alafu sasa huyu mother amesema yeye ni Bikira Maria. All this is happening in Luhya land.
Luya, Luya.
The name Hallelujah, there has to be Hallelujah comes from Luhya.
Mm. Mm.
That's the meaning.
Yeah.
Just figure it out. Hmm?
Yeah. Alafu unajua kuna nini? Kuna pia raya inajiita Papa Roma.
Yeah.
Yeah. Si Wetangula.
Oh, yeah. So, but Waluya, man, big up, man. Like whatever is being smoked in that area is very good because you people see the gods in yourselves.
Mm. Yeah.
You don't see all this white stuff ile tunaonaga kwa matri. Hii hata inafaa kuwa jo, ukipeleka matri kuna a white Jesus, hizo area za Uluyani unafaa kutolewa mbio. Unajua Tongeren anatoka, unajua pia Jehovah Wanyonyi alitoka, unajua
Mm.
pale ukisimama mpaka nini historia tufai kuambia Wayahudi wanaweza kuja kupigania ile area.
Ah, yeah.
Kusimama ukisimama hivi cheki, ukisimama hivi unasema, Mungu alikuwa anaishi pale, mtoto wake Yesu alikuwa anaishi pale, yeah.
Wanasema that's the promised land. Eh? Anaishi pale.
Alafu Bikira Maria alikuwa anaishi pale, yeah, na bwanake.
Mm.
Alafu but Waluya, man, big up, man.
Eh.
Akina Lois Baraza, big up. Ni mko na guts hapa nje.
Mm.
Watu wako na guts.
Kamenikumbusha leo niko na watch hii nini Kamam, hii series ya Butita, eh?
Yes.
Na iko na hii character ya Shitime.
Shiti. Yeah. Choma picha kabisa.
Eh, we, unajua Mungu wewe ndio uliniokoa kwa deni ya chang'aa ya Mama Salome.
Eh.
Ulikuwa unaniambia shetani toka toka. Ati, lakini akatoka. Shetani yuko wapi? Uko hapa. Nimekuzimia wifi. Nimeing'oa kwa ukuta, uko wapi? Uko Lake Nakuru. Nimekufuata huko chini. Sema, right, hapa kati sijui mpaka inafungua macho. Kaangalia kama watu wanaflow na chenye anasema. Alafu alikuwa anaichapa leo accent ya Kiluya.
Shiti waga mkali.
Inakaa religion huko ni ina affect in the wrong way.
But this is the right way. Ian, najua for a lot of people wakiona hivi wanaona mental health issue, but me, I see people who see God in themselves.
Yeah. Yeah. Yeah.
Acheki, because a lot of people, kumbuka kuna time hata ule mother, I think anaitwa Teresia Wairimu, ama ziaikuwa Teresia Wairimu, kuna ule mother mwingine,
Mm. Teresia Wairimu ni wa Faith Evangelistic Ministries.
kuna mother mwingine alikuwa na aliletaga white Jesus, haikuwa Teresia Wairimu.
Mm.
Nakumbuka ule aliletaga kule mlami fulani, alafu akatembea naye yeye huku Makibera, Makawangware na vitu kama hizo.
Mm-hmm. Mm. Majuzi ama
Ilikuwa kitambo, siku za Moi, if I'm not wrong.
Okay.
Yes.
Mlipitishwa.
Tulikuwa tunapitishwa vitu zingine.
Mm.
So for the Luyas to see God in themselves, to me it's the one of the most beautiful things.
Mm. Mm.
Mi ukiniambia ni contribute kwa hii church, although nitakuwa ni contribute for schizophrenia, I'll contribute. But because to me, this is better than kuangalia mzungu atuokoe.
Mm. Yeah. Mm.
This is a beautiful thing. So wacha tumsikize kidogo tena, wacha tusikize Bikira Maria.
Mm. Mm.
Sasa nikiwanga nikisema, wengine wanasema ni mwendazimu, wengine ni majini, wengine Bwana ndiye alinunua majini akamuingiza. Sasa hiyo jua tunapiga story mchana, mwezi tunaongea jioni. Nyota kubwa inaweza simama hapo, ikiniita inaniambia kuambia watu kutubu. Ikisimama hapa inaongea kutubu. Nyinyi mnaona mvua, mnajua tu mvua imekuja kunyesha. Kuna ile inaanza kunyesha, anakuita, anakwambia Maria, dunia imepotea, watu wanaabudu miungu, wanaabudu madawa, wengine wanapingana hakuna Mungu. Anasema niwaambie yeye ako.
Na watu wanastahili kutubu, tubadilike na tumfuate kwa njia ya ukweli.
Mimi nikastuka sana, wakamwambia yeye ni Maria, na baada ya kumuongelesha tena wakarudi kwangu wakaniambia mimi ni Joseph. Pia mimi sikukubali, nikamuuliza Joseph, imekujaje? Kwa sababu mimi naitwa John Ibrahim Wegulo. Hiyo ni
So I spoke too soon.
Okay.
I spoke too soon. Yeah. Mama Bikira Maria amevaa nguo iko na picha ya Mary. Mary iko white.
She's claiming to be.
Sijui kaa sana hizo hii. Izeni jo, tuna need kuwako na technology.
Check. Eh? Mm.
I don't know. Kaa kuna reflection. Okay.
Haezi show.
Haizionekana, but kwa post edit mtacheki jo.
But sasa now.
Kwa post edit mnaona huu mother anabonga yeye ni Bikira Maria na sasa amevaa Maria white jo, kwa nini?
Mm. Mm.
Ah, hii story jo, it's so sad.
Mm. But na amekuwa akireceive John.
Na amekuwa akireceive John. Na John anakuja in the form of Joseph.
Eh, eh, eh.
But hii raya unajua itabelieve ni huyu ni itabelieve huyu ni Virgin Mary as long as Virgin Mary hajameet hii raya kutoka Kakamega ile ni God.
Mm. Eh. Mm.
Na iko like, I wanna put Jesus in you.
We need to conceive.
Yeah.
Yeah. Inafaa ivisitiwe jo.
Yeah.
Mm. Sasa ati unajua alikuja akaliita Joseph na mimi naitwa John.
Na inaka ile, lakini yeah, coming to think of it, ile weed inasmokiwa huko Western
Ni high grade.
ni high grade, eh?
Eh, eh, eh.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Ah, naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Ah, lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. Ni some high grade shit, man.
Eh.
But big up to lawyers, man.
Mm.
Finding the God in yourselves. But wacha tusikie hii. Hii raya.
Mm.
Na ina support wife. Hii ndio ga marriage waga, this is marriage to me, where you support your lover's delusions.
Mm. Mm.
Unajua tu your lover is delulu. Lakini umekaa tu na yeye, wewe ni bikra.
Mhm.
Ile doggy style ulinipatia jana, ulinipatia kama bikra. Ulinipatia kama bikra.
Ama ile ya misheni.
So okay, acha tuendelee tusikize Mary.
John ilikuwa baptism, Ibrahim confirmation, alafu Abwire yangu ya nyumbani, alafu Wegulo. Wakaniambia wewe saa hii ni Joseph, wewe ni baba wa ulimwengu na nitaleta hapa watu na walee. Kutoka hiyo siku, hiyo usiku tu akatoka, akatolewa nje ya bedroom, akakuja kwa sitting room na akaanzia hapa maisha. Hakuwahi lala tena kwa hiyo bedroom. Sasa akaanza maisha yake kwa sitting room. Tunakula, tunaongea nini.
Sitting room.
Sasa nyumbani watu wameanza kumjua na wote wamerudi, wameanza kujua ati kweli ile ilikuwa ni kipawa. Yaani wengi wamepona. Wale wenye walikuwa wazai wakaanza kuzaa.
Eh.
Yeah, hadi miracles.
Damn.
Oh, unani sahii ako na miracles, eh? 'Cause Mary after kuzaa, think story yake ilishiaga tu hapo. Si ndio? Eh, but hakuwa mponyaji you guy.
Okay. Sino nashindwa jo.
Mm. Mm.
Au sasa juu yeye ni bikra, unaponya na nini?
Mm. Mm.
Because the main word inakuwaga bikra.
Eh.
So yeah. Okay. Sa, acha tumalizie hii story, but ile weed inasmokiwa Luhyaland, it's one of the best.
Mm.
Kuna boma yenye alienda akaombea kama wa vijana hawazai, hawapozi wanawake. Akawaambia kuanzia leo kila mtu afanye nini? Atafute bibi. Na walipata wabibi wameshazaa watoto, wameleta mbuzi, walileta ndama mbili.
Mm.
Yes, okay. But big up to Luhya people, man.
Yeah, man. Mm.
Western. Eh?
Mm.
Western, watu wana smoke that right weed, man. Like just see the God in yourself.
Hey. Mm.
Don't look for nini. But sasa shida ni I spoke too soon, jo, niko no mother jo amepigilia picha ya Yesu white jo kwa nguo yake ya white.
Yeah, the real Mary.
The real Mary jo.
Mm.
Nikashindwa sasa, nilikuwa nafikiria wewe ni bikra, wewe ni bikra. Sasa nyinyi wote ni mabikra, sisi ni nani? Alafu Joseph yuko, mimi ni Joseph lakini naitwa John, pia mimi si bikra.
Mm.
So watu wao wako
Ah, lazima wazae Yesu Kristo. Mm.
So wife wako amke siku moja na kuwe na za ovyo hivi aseme
Ah, hiyo ni Mathare you guy direct. Guy.
this is not a support. You're not a supportive husband.
You guys seen, hiyo ni unamsupport jo, cause sahi venye anafanya support yake.
This is real support.
Unajua?
Inafaa kuwa love ni till death do us apart.
Mm. I think
So una lazima support dem yako.
chenye amefanya, you guy chenye amefanya, wamechizishana.
Utapelekeaje dem yako Mathare? Hawajachiziana.
Yeah, wamechizishana. 'Cause hii nayo unajua iko believer. Ilisikia majina zinakuwa thrown. Eh?
Naitwa John.
Akashukwa Joseph tina Bwire. Anaitwa na Bwire ama nani? Eh, so yeah, yo nini?
Hey, but Uluyani.
Ah,
Nini happen Uluyani lakini? Si mtu ame grow up hiyo area unaweza tuambia nini happen huko?
mi sijui.
Kwa nini raia huamkaga huko zinaamua tu mimi ni Yesu, mimi ni nani?
Sana sana Bungoma. Mm. Mm.
Because there has to be a reason why this happens. Tulianza kana Jehovah Wanyonyi, alikuwa the true and living God.
Mm. Mm.
Alafu sasa hizi ni the true and dead God.
Kapas.
Alafu niko sure raia yako zinangoja after siku tatu atafufuka.
Mm.
Raia imedozed.
Mm.
So Jehovah Wanyonyi akaenda. After Jehovah Wanyonyi, I think it took some time ndio Yesu Watongere na akatokea.
Yeah. Yesu Watongeren akatokea and then
Yeah. Hii ni raha ya majuzi ilikuwa nani? Unasema ilikuwa kuna raha fulani refu ilitokea majuzi ikisema that yeye pia ni something.
mm? Mm. Kulikuwa na Musa alitokea.
Wa ilikuwa ni Musa.
Lakini Musa sijui kama Musa alikuwa side zenu.
Azi ujakani hakunaga.
Mm. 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 Ah, Ujakani ni kuchannel tu.
Ni kuchannel tu plus unajua sasa sisi pia inaweza kuwa confusing.
Ah, ah. Mm. Mm.
Umetokea pale kama mjaka, mimi nimetumwa na Yesu.
Mm.
Unauliza, but did you sign the covenant? Unaangalia dekiko, no, I did not sign the covenant. Leta John the Baptist akate kichwa.
Eh.
So
Lakini nyi manabii ni politician.
aje
Si nabii, ukisikia jamaa anaitwa nabii tu ni politician.
tunakuwaga na hizo hata vile Ira yeye amesema mi ni baba wa taifa, tusikozitu baba tunajua ni Raila.
Mm. Si pia ndio mnamuitanga Musa. Eh?
But still, like on a serious note, tunafaa kustudy what's happening in Luhyaland and why, because nani hajatokea.
Eh. Mm. Mm.
The only person nikushua kuna raya moja huamkaga asubuhi nasema, hey, vile nahisi kile nilifanyia ndugu yangu, mimi ni either Cain ama mimi ni Judas Iscariot.
Mm. Mm. Abe. Judas. Eh?
Uko like, pale ikitokea nitapigwa, wacha tu nitulie. Raia inabaki imetulia. But
Yeah.
big up to the Luhya people, man.
Mm.
Yeah, ushai date a Luhya girl?
Z.
Yeah, okay.
Mm. It was supposed to happen, but it ended up not happening. Mm.
Why?
Hivyo tu. Yeah, there's nothing to add.
Why?
Eh,
Was she nani Lot's wife? Aliangalia nyuma akatani to a bag of salt ama ni?
long, long,
What happened?
eh, ziba long distance. Yeah, ni kitambo.
Okay.
Yeah, so yeah.
Okay.
Mm. Maybe nitakuonyesha akiwa bikra sasa. Nitakwambia hapana. Wewe utakuwa sure. Atokea seme, mimi naitwa Bikra na full. Wewe una full nani?
Alafu saizi tunabonga juu hii na tunaangalia screen yetu kuna 666.
Eh, oh my God, 666 watching.
Like the number of people watching us ni 666. So tuko na 420 on ni X, alafu 246 on YouTube.
666 X. Eh.
So 666, the mark of the beast.
Hey.
Alafu tunaongea juu ya Yesu atongere.
Mm.
But hiyo raia naweza taka kuimit. Ilimit Shiti. Najua hivyo?
Mm. Ay, limit shit.
I think Shiti alimit, I think was aki prepare for this character, if I'm not wrong.
Mm.
Yeah.
No. Yeye akiombea, alikuwa anaombea karakta ya nani eh?
I think na need ku
Demo FB. Mtoto mzuri. Mtoto ajui kuiva. Mtoto ajui milaa. Mtoto hana password kwa simu. Hajui jaba. Ati hajui jaba juice. Hajui alele. Excuse.
Unajua, bado I think niko a few episodes back. Niko how many? I need to nini. Because mi unajua hiyo waga, nishaikwambia nakuwaga nimewekewa rule kwa household tu. Kuna siwezi watch any local production ikiwa solo.
Mm. Oh, mi nimeanza leo funny thing.
So now I have
Nika notice by the time inaenda na supposed to be a midday. So tukawatch episode 1, episode 2. Niliacha sasa hapo mahali. Ameambia huyu nani? Ameambia huyu character ya nani?
Ode.
Anaitwa nani? Character ya Demo FB. Mm. Na part ingine anaomba pia. Then kale ka Slay Queen kako hapo. Nikanajaribu kufukuzwa na mother in law kanatokea. Tunakemea roho OnlyFans. Mashetani ya ring light.
Eh, yeah,
Toka, toka. Unajua pia wamefunga macho. Ushafunga macho but you feel the prayers are attacked, are directed to you. Ah, jo. So kuna part nilimiss miss because I was preparing.
Shetani ya ring light.
Kuna chenye alikuwa na negotiate sasa to the vile watamlipa.
Fanya na look forward to.
But alikuwa anatumia tactics zingine but enyewe nani shit you know ni such a
Aye, it's such an actor.
yeah, he's a shit.
Yes.
He's a shit you guy.
Yeah. Oh, nani Lieutenant Kitonga amesema ni Mary Akatsa ndiye alileta Jesus Kibera. Yeah, alikuwanga prophet.
Oh, Maria Casa.
Yes, I remember that.
Yes, hiyo jina yes.
So yeye alileta a white Jesus. Nacheki. So yeye alileta a white Jesus and yes, so me big up to Luhyaland. Musa Mtetu alikuwa anasema I'm from Luhyaland. Most of this happens in Bungoma along Bukus, among Bukusus who have had missing religious identity historically. That's why utapata pia Bukusus ni Muslims. Long story though. I don't think they are missing their history. These are some of the craziest, no, not craziest. These are some of the people with the like on a yes, and you the visions.
Wako na hao ndio wako na the vision.
You have to find the God within yourself. Najua.
Mm.
Yeah. So hiyo ni kali sana.
Okay, tumebakisha shetani sasa hivi.
Alafu na nani tunakubaliana kupiga spoiler. Z, unajua Shiti anakuwaga such a good joke delivery.
No, hiyo nini?
Najua itanibamba bado.
Yeah.
Alafu I think hii ni story ya tumenipatia plan 'cause si nani Geteri amesema kesho all we need to do is make a call.
No, but
So after tusha make your call, tusha lock hiyo chini.
yeah. Mm. Yeah.
Nataka nibonge na Mr. nani leo usiku. 'Cause Feeding Gears iko Hawaii.
Mm.
Hawaii unajua inakuwaga 13 hours later.
Mm.
13 hours nyuma. Unajua hivyo?
Si hizo mbuzi zinatoka state moja? No, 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 no.
Zi, ni Florida na Hawaii.
No, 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 no. No, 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 no.
So Hawaii iko 11, iko 13 hours.
Mm.
So saizi Hawaii saizi ni 11 a.m. How crazy is that?
Mm.
It's 11 a.m. on Friday.
Mm.
Yeah, so uko pale Hawaii.
Mm.
So yeah, tutakuwa tumeba.
Yeah. Plus hiyo nini, I had seen hiyo part yote ya Shiti kwa mtandao 'cause ilikuwa inashinda ikisurface. So before leo nikicheki na umsemesema ati naharibia nani.
Yeah.
By the time nilikuwa naicheki leo, Now in the context, eh, I had seen it like four times, but it's still funny. Ni kama unieke shiti kwa Anastoto, ile nini yake, ile appearance yake, even if I watch it today, it will still be funny.
Yes. Yes.
Mimi tu ukiniangalia hivi, unaona hiyo ni koti ya Gachagua naifinya. Ati inatoshea sijui nani. So of course imagery vile tu hiyo na hiyo paint picha